Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wachimbaji wadogo 8 wamepoteza maisha baada ya shimo waliloingia kinyemela katika kijiji cha Igando kata ya Magenge wilayani Geita kujaa maji kufuatia mvua iliyonyesha maeneo ya milimani kuingia ndani ya shimo na wao kushindwa kutoka. Kutokana na tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Geita aliyefika kwenye eneo hilo amewataka wachimbaji wadogo kuheshimu maelekezo wanayopewa na kuacha kuchimba kwenye maeneo yasiyo rasmi kwa kuwa wanahatarisha maisha yao.
Kuwataka wachimbaji wadogo kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu na watendaji wa serikali. Wahakikishe wakikatazwa wazingatie kukatazwa kwao. Lakini la pili, kwa viongozi kuhakikisha wanazuia wananchi kushiriki uchimbaji kwenye maeneo ambayo hawaruhusiwi kuchimba. Maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo, serikali ya awamu ya sita imewatengea maeneo ya kutosha. Hakuna sababu ya kuvamia maeneo ambayo ni maeneo ya wananchi au maeneo ambayo yanamilikiwa na mtu mwingine.
Hili sio tukio la kwanza kutokea, na hapa kamanda polisi mkoa wa Geita Safia Jongo anaeleza zaidi.
Matukio na maafa kama haya tumekuwa tukiyapata mara kwa mara, hasa katika kipindi hiki cha mvua ambapo haya mashimo ambayo yapo kwenye hizi rushes huwa yanaingia maji, na yakiingia maji wale tunawaita kwa lugha ya kiuchimbaji manyani huwa wanafia humo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wachimbaji wadogo ambao wanapenda kufanya uchimbaji usio halali na kuvamia maeneo ambayo yamekatazwa, ambayo wao walishaanzisha hayo mashimo, waache ili kuepuka maafa ya aina hii.
Shughuli ya uokozi imefanywa na jeshi la zimamoto kwa kushirikiana na wachimbaji wadogo.
Kufika asubuhi tukafanya postmortem hapo, watu wa hospitali walikuja na tukawakabidhi miili yao kwa ajili ya mazishi. Lakini inasemekana kuna mtu mmoja ambaye amebaki. Tunaendelea kumtafuta, hatujafunga eneo hili la maokozi na tunaendelea na uokozi mpaka hapo tuhakikishe kwamba kama miili imekwisha ndio tuweze kufunga haya maokozi.
Fanya jitihada kubwa sana jana kutoa na kuchimba shimo jingine kwa ajili ya kuweza kuwaokoa. Tulihisi tunaweza tukawaokoa wakiwa hai, lakini bahati mbaya tulikuwa tumechelewa na tukaweza kuwatoa wakiwa tayari wameshafariki.
Afisa madini mkazi mkoa wa Geita Martin Shija amesema uvamizi kwenye eneo hilo ulianza Septemba 2022 na wamekuwa wakitoa maelekezo kwa mmiliki wa eneo kuweka ulinzi, lakini wachimbaji wadogo maarufu kwa jina la manyani wamekuwa wakiingia kinyemela usiku na kuchimba.
Kwamba kuna wakati mwingine imani potofu hizi kwamba inapotokea ajali watu ndio wanakimbilia eneo hilo na kuanza kufanya uchimbaji. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba eneo hili linalindwa, litalindwa kwa muda wote mpaka liwe salama.
Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.